Bamkwe.
Ah, vipi bwana? Ah, kwema kabisa.
Wema, shikamoo.
Ah, ba kumekucha.
Ah, kumekucha kwa kweli.
Mm,
Ase, nimekuangalia kule ugani naona sikuoni, kumbe upo shambani huko.
ndio. Ah, nipo hapa naangalia angalia tena, maanake vijana wametoa kikonyo hiki tena, wakajua imekomaa bado kabisa hii.
Eh. Kumbe bado hiyo.
Hii bado bado. Vipi njani ni?
Amna, sio njaa.
Maana wewe nao unakula kafukufuku wewe.
Ah.
Kuna muda mzazi unaweza ukajua umemaliza majukumu, kumbe watoto nao wakakuletea majukumu.
Mm. Amna.
Eh,
Nikasema tu nije hapa kwa bamkwe, naweza nikapata elimu moja mbili tatu.
eh, ndio.
Sasa nimekuona upo kwenye bustani hapa, naweza nikajifunza kitu.
Mm. Vingi vingi vya kujifunza viko vingi sana, viko vingi.
Kwa sababu mpaka mtu anakata hapa ajui labda ndizi iwaje mpaka ije kuwa nanilii ya njano. Kumbe hapo kashaharibu.
Eh, hapa kasharibu, ukikata hiki tafsiri yake unazuia isiendelee kukua.
Eh,
Isiendelee kukua, sababu ile ndo sababu ya msingi ya na wengine wanakata ile kwa sababu hawataki ndizi iendelee.
okay.
Ehe, ukitoa hiki inarahisisha kukomaa kwa haraka. Sasa hapa hii wameiwaisha, wangeacha.
Ah. Ah, na kumwagilia labda hii si tunamwagilia, inabidi tu haimwagiliwi.
Mm. Ah, hii haimwagiliwi, hii haimwagiliwi. Hii yenyewe tu palipokuwa mizizi yake inahimili sana maji, inakaa sana na maji, na hii haihitaji maji mengi.
Okay,
Sehemu yenye maji mengi mgomba unakufa.
kama kisamvu.
Ya.
Mm.
Mm.
Ah, ah, wala
Kule chai wanatengeneza kule, kule chai wanatengeneza kule.
anatengeneza kweli. Kwa miti hii mingi wanasemaga dawa hii, wanasemaga dawa
Mgomba dawa, mgomba hakuna cha dawa yoyote.
au sio dawa hii?
Mgomba kazi yake tu kukata haya majani kama unachomea nyama, unatandika kama pilau, unafanyia hivyo
Ah. Kwani alkasusu ni tunda au nini?
nini.
Alkasusu.
Alkasusu,
Bamkwe hujui alkasusu? Nasikiaga alkasusu alkasusu sana, jiulizaga ile wanatengeneza na nini?
alkasusu
Alkasusu
ile hivyo kama chai ile ile kama chai ile wanauzaga watu wa Tanga sana sana, wa Tanga, watu wa Pemba, kwenye chupa hivi.
kama chai ile ile. Mm. Ndio, naonaga.
Mm. Ndio.
Kwa ile inakuwa kama chai tu.
Eh, ile kama chai ile.
Mm.
Wewe ya nini?
Ah, nimeulizia ni kwa sijui inatengenezwa na nini.
Ah, una dadisi.
Na dadisi tu. Na matumizi yake kama chai, kama chai.
Unakunywa tu ni kama chai. Haina nani yoyote, ni kama chai tu. Yaani sasa mtu anakunywa kahawa.
Ah.
Eh, kama mtu anakunywa tangawizi.
Kwa ukinywa chai unaweza ukanywa na mkate na nini, na inavyofanya kazi kama chai.
Eh, eh, kazi chai na kazi gani mwili?
Ah, chai ukinywa kidogo unakuwa tumbo lipo safi.
Mm. Na nini? Tumbo gani? Kunywa maji ya moto. Kwani chai si ile rangi?
Eh.
Kunywa maji ya moto. Tumbo linakuwaje?
Ah, ndio hivyo hivyo linajaa. Ila si kama chai ile au inakuwaje?
Ile kama chai.
Kama chai.
Kama chai unaweza kanywa na mkate, keki, sambusa, miogo.
Mm.
Mm.
Da, kweli. Kwa hiyo mitishamba uwaga inatoa vitu vingi.
Eh, ndio.
Mitishamba hii. Hmm. Sasa na yale mavumbi wanatoaga wapi hapa?
Unaona shida gani?
Hmm?
Unaona shida gani hapa? Tunaongea sasa hapa, wanaume wanazungumza. Unaona shida gani?
Ah, mi lengo langu nijue hii mitishamba ambao wanazungumzia hasa hasa wenye kama hii alikasusu, mkongo, ile si vumbi ile.
Eh. Mm. Mm.
Inasemekana ni mti ulosagwa, ni mti gani labda kama unaoteshwa, unajua vitu kama hivyo yaani vitu fulani
Mm. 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 Hapo sasa ndo nimeelewa. Nimeelewa jambo.
au kama kile kilemba nao si kuna kuwaga na nini, ni bidhaa gani labda mtu labda inaoteshwa wapi?
Ndio, ndio. Wewe kwa hiyo unataka uwe muuzaji wa vitu vya asili. Unataka ufungue hiyo biashara, si ndio?
Hapana, sifungui biashara.
Mm. Ila sasa maana ya kutaka kujua ni nini hasa?
Nijue. Eiza nijue hata matumizi yake inakuwaje kuwaje, kwa sababu nasikia tu ni maneno. Nione je. Aliyomo yamo kwa sababu
We toka ukutana na binti yangu mna muda gani sasa hivi?
hii ni miezi miwili inaendea
Miezi miwili.
tangu tufunge ndoa.
Kwa hiyo unataka uhamie kwangu, si ndio? Wewe unataka uhamie kwangu kabisa, yani ukae hapa hapa kwangu afie kwa babako mzazi. Nyinyi alivyokuja binti yangu na nikampokea, yeye alisema mnajishikiza kwa muda mfupi kisha mnaondoka.
Ndio.
Ila wewe bwana mdogo, ninavyokuona kabisa unatengeneza plani ya kuishi hapa kwangu. Bwana mdogo, hapa ukai kwangu, ukai nakuelekeza kabisa, kwangu ukai. Hiyo trick unaitumia, nimesoma Cuba,
So hivyo.
nimesoma Cuba, naelewa hiyo triki. Kwa hiyo wewe umeanza kuulizia hapa Alikasusu, umekuja hapa unaanza kuulizia mambo ya mamikongo. Ina maana wewe unataka upige game kikweli kweli. Yaani wewe unataka game upige kikweli kweli, majani ya juu. Wewe unataka upige game kikweli kweli. Kwangu ukai.
Aya,
Bwana mdogo, kwangu ukai.
ni
Hapa ukai. Na ninavyoongea hivi kwamba hapa namuita kikao mwenzio na wapeni hela ya miezi mitatu mkapange.
bamkwe.
Kwangu mkai. Uwezi ukaletea fedhea nyumbani kwangu, uwezi ukauliza vitu vya ajabu ajabu hapo. Unaona kama unaulizia Alikasusu, unaulizia mikongo, unaulizia mambo ya vumbi. Hiyo sio unataka upige game kisawa sawa. Ili mradi tu ili ukae hapa hapa.
Anijue tu.
Mwanangu ataka kujua. Acha mambo ya kishenzi, kauaneni mbele huko. Nendeni mkauane mbele ya safari, sio hapa. Acha kabisa mambo ya kishenzi, mshenzi wewe. Hata mambo ya kipumbavu hapa.
Basi mimi nimekosa.
Yaani unakaa kabisa tunauliza kabisa alikashushu ina kashikani. Mkogo una kashikani. Na vumbi eti ile vumbi. Unataka ufanye biashara ya vitu vya vienyeji? Oh, sitaki.
Basi
Nataka nijue matumizi yake. Wewe matumizi yake yalioje? Matumizi utumie nyumbani kwangu mimi? Yaani kuelekeza vitu ambavyo utumie kwangu mimi, kwa mwanangu mimi.
nimekosa mzee wangu.
Sio umekosa na unaondoka hapa.
Nimekosa.
Sio kukosa tu, na chumba umekikosa unaondoka hapa.
Basi tuachane na tuongelee kuhusu.
Hakuna kuongelea chochote. We mtoto mshenzi, nimegunduka. Yaani kumbe wewe unakuelekea mbele utatengeneza mazingira kabisa ya kifo changu mimi ili mlisi. Kwa sababu wewe umekaa umepanga plani. Hiyo ni plani. Hiyo plani.
Mimi nimesikia unastaafu, so unakufa, unastaafu na hela zako za pension utapewa kwamba utarudi nyumbani kule. Afu hapa mjini unamwacha mwanao. So kama we ufe. Na vitu vingine nilikuwa naulizia tu. So kama labda naulizia tu.
Kumbe kwa hiyo ulivyosikia sasa Nanga anastaafu, ndio kaona sasa hapa Kendi ni kucheza naye vizuri kabisa, si unajua majani ya juu. We mtoto, acha ushenzi wewe, acha ushenzi wewe, unaondoka, si unanielewa?
Bamkwe.
Wewe unaondoka, na labda nikwambie tu, hii ndoa yenyewe inavunjika. Hii ndoa yenyewe, we mwizi, we mwizi, haiwezekani upige mahesabu ya pensheni yangu, haiwezekani upige mahesabu ya nyumba zangu. We mshenzi, mimi nikakae shamba, mi bolibo nikakae shamba, mi viazi, unaita mambo ya kishenzi. We bwana mdogo, hapa ukai, ni hapa ukai.
Basi bwana mzee wangu.
Na kama una we si ndio umefua vile visinglendi vyako, chukua weka kwenye mfuko, unaondoka hapa ukai.
Ni utani tu mzee wangu.
Mimi naitwa mimi mtani wako, mimi mtani wako, mimi mtani wako.
Basi mimi nipo ndani huko.
Wewe unanitania mimi mtani wako?
Hapana mzee wangu.
Mshenzi, wewe unaniuliza mimi vitu vya ajabu ajabu, afu unaita mambo ya kishenzi, umeanza tu mgomba ili ukue, unamwagiliwa nini?
Utani tu mzee wangu.
Mshenzi, unaniulizia mimi alikasusu?
Utani tu.
Mimi na wewe sio hatani. Mshenzi wewe. Wewe uko serious mbwa wewe. Unaondoka hapa. Hata mambo ya kipumbavu, unaniuliza mimi mambo ya mikongo, unaniuliza mimi mambo ya vumbi. Mtoto analana nini huyu? Mshenzi huyu. Joka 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 joka.
Oh, nanga.
Vipi mzee?
Da kama gawa.
Good eh?
Good good.
Ah, see. Unajua nikasema huyu bwana uliosema na kusubiria muda mrefu. Ana mambo mengi huyu, anaweza nisimkute huyu. Sasa bwana, kwanza tusameane. Kwanza tusameane, unajua hapa kati tulipishana pishana mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ishu ya minazi eh?
Ya.
Mara ya mwisho tulipishana kwenye ishu ya minazi. Nikasema sisi ni familia. Sisi ni familia, haiwezekani tukawa tunapishana tu wakati ni watu ambao tunaweza tukakaa tukazungumza tukayamaliza. Bwana, tutakiwi sisi kama wanaume tukorofishane mara kwa mara kwa sababu ya vitu vidogo.
Ya.
Inakuwa si kweli. Ni lazima sisi kama wanaume tukae tuzungumze panapokosewa jambo, Tuliweke sawa ili tuangalie vitu vingine vinafanyaje, vinakaaje.
Kabisa. Yeah.
Hapa kuna mchongo na nikasema nisimcheki Jay, nikucheki wewe kwa sababu wewe Jay yuko kama controller, yani wewe Jay anakusikiliza sana wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nikucheki wewe tuzungumze hili jambo ili tuone kila kitu kinafanyaje, kinaenda vipi. Na katika jambo hili wewe ndio utaamua mimi nipate kiasi gani, kwa sababu sitaki tukwazane sisi. Unajua sisi familia, sitaki tukwazane. Na sio jambo kubwa kusema hilo kubwa, sio hapana. Jamaa anatoa 200,000. Jamaa na mchongo wake wa 200,000. Ehe, mchongo wake wa 200,000 na issue ni kubeba printer zile.
Printer.
Printer unazitoa mtaa wa Kongo unauleta huku gerezani.
Kwa unakuwa na pikipiki au unakuwa na pick up zile ndogo?
Wao si wana gari lao.
Okay.
Wao wana gari lao, unabeba vitu unapeleka mtaa wa Kongo kuja gerezani. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinafanyika yani kwa utaratibu mzuri.
Okay.
Sio kusema labda ni kitu ambacho kitakushinda si nini nini nini.
Na wao binafsi si hawana longolongo?
Alongolongo ya nini wakati kampuni imesajiliwa ile? Ile kampuni iko registered ile. Na ndio maana mimi cha kwanza ni kuwauliza mnatoa shilingi ngapi? Wakaniambia 200,000. Nikasema hapa mtu wa kazi Joka KVOO mwenyewe. Nikasema sasa KVOO tulipishana kisi sisi wanaume, ndio maana nikakupigia simu nikasema ndugu yangu usinitupe, tukutane tuzungumze.
Ujue nanga kupishana siku zote hivi.
Ndio.
Na sio sisi tu. Kila aina ya watu wanapishana.
Ndio.
Na panapo makosa mnajirekebisha, mambo mengine yanaendelea.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Sasa hapo kwenye 200,000 mimi wewe, yani wewe unanizingatiaje mimi hapo kwenye 200,000?
Mimi nakusikiliza. Wakishatoa hiyo 200,000.
Au ukifika tu tripu ya kwanza, sijajua wewe mwenyewe ukiuangalia ule mzigo mnaweza mkautoa kwa jinsi gani, wewe ndio utasema. Ila wao wamesema wana 200,000 na mimi nilivyoona tu kwa wewe uwezo ukabeba tripu mbili kwa jinsi unavyojua kuzipanga, kwa sababu zile ni kama utazipanga vizuri kwenye gari lao, ina maana mzigo ule utaondoka tripu hii kupandisha kwenye gari na kushusha kule basi.
Tripu moja kwenda kushusha. Na kule watu wa kushusha wanakuwepo. Na pale kwenye kupakia pia wanapakia wengine.
Huku si unapakia wewe, huku unapakia wewe na kushusha kule wewe.
Huku napakia mimi,
Yaani hapa msaada unakuwepo ni wa gari tu.
ako kule kwenye.
Sasa ndio maana wewe upo.
Okay.
Sasa kungekuwa na watu wa kushusha, watu wa kupakia, wewe unaenda kufanya kazi gani?
Na ndo ambayo wanatoa 200,000 hapo.
200,000. Laki kupakia, laki kushusha.
Sasa kwa hiyo hapo binafsi hapo ndugu yangu mimi hata nikikupa 50,000 sitakuwa vizuri.
Sawa. Sawa. Yaani mimi sitaki tupishane kabisa sasa hivi. Sitaki tupishane, sitaki nikaonekana mimi mtu wa ovyo, 50,000 mimi inanitosha.
Kwa sababu hiyo
Hiyo mimi inanitosha kabisa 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 kabisa, siwezi kugombana na mtu. Isipokuwa sasa pale kuna jamaa yule anaitwa G yule.
G
G, anaitwa G. G yuko pale pale. Naye msanii lakini ndo mchongo ulikuwa wa kwake yule G au Jalo.
Jalo.
Yule yeye kataka 50 sasa yule. Yule kataka 50 ambao mimi naona sio kesi kwa kazi ile aliyotoa, alafu yeye pale Kariakoo ni Kontawa kutakuwa na michongo mingi.
Sasa nataka 50 ambayo nakupa wewe.
Mimi hela yangu sijaiweka. Ndio maana nikakuuliza unanipa shilingi ngapi? Ulivyoniambia mimi 50, siwezi kukupinga. Mimi nachukua hiyo 50. Na yule jamaa ukimpa 50 unabakiwa na laki. Kwa sababu yule mchizi ukichukua namba yake unapata naye faida. Anamisha hivi. Hivi.
Yaani hapo kwenye wewe nakupa 50,000.
Na yule jamaa unampa 50. Kwa sababu yule kasema ya kwake, mimi sijasema, umesema mwenyewe. Mimi sitaki tugombane. Ila yule tu kwa sababu ndo alotoa mchongo, unajua hizi kazi tunapeana. Na kesho na kesho kutwa, kwa sababu hii kazi haichukui hata masaa mawili. Ninavyokujua wewe, haichukui hata masaa yako mawili unachukua zako laki, kuna ubaya?
Basi mi labda nikwambie hiyo haina shida. Sawa, sawa. Kama yeye tutampa 50,000 na yeye 50,000, mimi nitachukua laki. Sawa, kwa sababu unajua pia mishe zipo nyingi na
Lazima zitakuwa nyingi hapo. Dereva unampa 20,000, Masai yule unampa 30,000, basi unabakiwa na 50,000 yako, mambo yanaenda.
yani
Kuna dereva yule wa gari yule nimeongea naye, nimembana yule 20,000.
dereva wa gari 20,000.
Yule Masai yule ambaye ndo anasimamia ile godown yule 30. Kwa sababu hata mwenyewe alikuwa anaweza kupiga hiyo kazi.
Kwa ina maana ni jembe, kumbe anaenda kuwapa wale watu sasa kwamba yule anampa.
Yeye ya kwake 50. Yes, ndo katoa mchongo. Dereva sasa atakiwa tumlipe usafiri.
20. Na kuna Masai yule ambaye anasimamia vile vitu 30,000, unabakiwa na 50 yako. Kwa sababu hiyo kazi haichukui hata masaa, haichukui.
Sasa kwa hapa 50 50 50 na baki 50. Ambao mimi nikipiga hiyo mishi naondoka pale na 50,000.
Na 50,000 yako masaa
Au naondoka na 200,000 ambayo nagawa 50 50 50. Au
unabakia na 50 yako. Yaani wewe hela yako ni 50,000.
ndo ambayo inatoka pale napewa mimi. Hela zishakatwa muda huo.
Yaani utapewa 200,000 yako. Ambao mimi umenipa 50,000 yangu.
50 yako.
Wewe na mimi nikaichukua mapema. Mimi naweza hata kumpigia simu, nikamwambia bwana nitumie 50 katika ile hela, akanitumia. Jembe ukampa 50,000 yake. Alafu yule nini mtu wa gari ukimaliza unampa 20. Yule Masai unampa 30, wewe unabakiwa na 50 yako unaondoka.
Ah, nabakiwa na 50.
Ndio. Au hiyo unaonaje?
Sasa mbona wameua hivi jamani? Basi sawa, haina shida, tutafanya mishe kwa sababu pia printer nazo zile sio nzito za kusema
Sio nzito. Mimi ndio hicho kitu nilichokisema, sio nzito.
Kwa mimi nitapiga mishe chapo. Si leo leo naenda.
Leo leo, yani wewe ukiwa tayari tu ni mimi niwapigie simu, unaenda pale unafanya na yule jamaa kwa sababu anadai mimi 45,000, unamlipa 45,000 kwa sababu mimi kama ikitokea mimi na wewe tutajua tunamalizana vipi.
Ah. Ya.
Unamlipa 45,000, unachukua 5,000 yako, unatumia nauli, mimi najua wewe wenyewe tutapatana wapi. Si umenielewa? Basi wewe ukiwa tayari mimi utani
Yaani 45,000 tunampa nani tena hapo?
yule jamaa yule. Yule jamaa yule nani yule mwenye issue yule. Maemba yule.
Maemba.
Maemba yule, Maemba kwa sababu zipita si za Maemba. Maemba mimi anadai 45,000. Ina maana lazima atakata. Umeona? Kishakata. Si unabakiwa na 5,000 katika ile 50 yako, wewe tumia nauli. Alafu mimi tutajuana.
Oh. Basi sawa, mimi nimekuelewa nanga. Ina maana kabisa hapo nalipa deni la 45,000, mimi naondoka na 5,000 ambayo siku nzima mimi nafanya kazi kwa 5,000 mawili.
Ambao unalipa sio siku nzima, masaa. Ambao wewe sasa ukishafika mtaani nipigie simu, mimi najua jinsi gani tuna fix.
Sasa kabla sijafika mtaani nanga, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa nini unajiwekeaga sana uvivu wa kufanya kazi? Na hii kazi ina hela nyingi. Kwa nini wewe umeiacha hii kazi na kunipa mimi?
Mimi sijaacha kazi. Yaani mimi nikoje? Mimi si kama mtu wa kati. Yaani mimi nakupa wewe mishe, kwenye mishe yako mimi ndo napata chochote.
Mishi.
Kwa sababu mimi ningesema niifanye mimi hiyo kazi yote, ujue naichukua mimi hiyo 200,000.
Ah, mtu wa kati.
Sio, unanielewa? Wewe upate hata 100. Sio, unaelewa?
Okay.
Inakuwa wewe utengenezi kitu.
Yeah. Sasa basi wewe kwa kuwa ni mtu wa kati, ukiifanya hii kazi itawahi kuisha kwa sababu wewe mambo yako ya shortcut shortcut. Mimi nitafanya kwa urefu. Na ndio maana hata hela yangu imekuwa ni hafifu. Nanga mimi hiyo mishe sifanyi na siendi popote. Sijui umenielewa. Mimi siwezi kufanya mishe ambayo hela inagawanyika na baki na 5,000. Sasa 5,000 mimi nimeenda kufanya kazi ya shilingi 5,000 kutoka 200,000 mpaka 5,000. Wewe ungeweza?
Ndio maana akasema wewe ufanye kazi ya 5,000. Sio, unaelewa?
Oa mimi hiyo mishe sipigi mwanangu nanga.
Umesikia? Wewe ufanye kazi kwa 5,000.
Ehe.
Wewe nenda, sawa. Fanya. Alafu mimi na wewe tutajuana. Yaani sio kwamba unafanya kwa 5,000. Mimi na wewe kuna jinsi tutamalizana Kevo.
Nanga hapo hamna cha kujuana. Wewe wakati unaongea mimi nakusikiliza mzee. Ndio maana hata je namwambiaga mwanao yule mgaigai. Na yeye yenyewe nimekuheshimu sana ujue nanga kuja kusikiliza. Lakini sasa unapopalasa palasa nini na baki na 5,000 huwa yem mzee. Huwa yem.
Wapo wafanyaje?
Akia mama hiyo kazi isifanye nanga. Wewe nenda kapige mwenyewe hiyo mishe. Mimi kama vipi acha nijikatae zangu. Hivi ni njia zenu nazo zinachanganya. Nipite hivi ninyoshe hii. Mimi nanyosha hii huku. Achana na mimi bwana.